Hivi leo tumekuja kuanzisha mpango wa kupeana chakula ambacho tunasema ni cha msaada, chakula ambacho tumepewa na serikali kuu, kwa sababu hata tukilia njaa katika kaunti zingine, pia kaunti ya Embu hatujaachwa nyuma na shida ya chakula, kwa sababu kumekuwa na kiangazi kwa muda. Na kwa hivyo tulililia serikali kuu na tukaenda tukalobi tukapewa chakula. Na kwa hivyo tunashukuru serikali kuu kupitia president wetu kwa sababu ya kusikia kilio chetu na kutupatia chakula. Na hii chakula ambacho tumepewa ni chakula ambacho kina angazia kaunti yote ya Embu. Tuko na chakula ya watu wa Runyenjes East, tuna chakula ambacho kitaenda sehemu ya Embu West, na pia sub county ya Mbeere North na South wamepewa kiwango ya chakula kama vile 260 bags ya mchele na pia 300 bags ya maharagwe. Na chakula ambacho tumepewa na serikali kuu katika kaunti yetu ya Embu ni chakula ambacho kitaangazia the four constituencies, Runyenjes constituency, Manyatta, Mbeere North and Mbeere South. Na vile nitasema ya kwamba hata vile tunashukuru serikali kwa sababu ya kutupatia chakula, pia tunaomba ya kwamba serikali aitupatie suluhisho ya kudumu, na suluhisho ya kudumu ni kutupatia maji ya kulima, tuweze kuenda mashambani na kulima chakula, ndiposa wakati mvua itakosekana ama ikue chakula mvua si mingi ambayo imenyesha, tutakuwa na suluhisho ya kutumia maji ambayo ni ya kulima. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali ituhurumie watu wa Embu County, itupatie maji ya kunywa na maji ya kulima, kwa sababu watu wa Embu ni watu wako na bidii ya kulima.
Tumeweza kukaa chini kama kamati ya steering group committee na tukaweza kugawa hii chakula hadi kwa locations na pia kwa special units za primary schools zetu. Tunatarajia kupatia watu 6,000 ambao wameathirika sana na ukame na wengine wameweza kufinywa tu kimaisha. Hao ndio tunapatia chakula na tunafanya kazi na viongozi wetu wote, wale elected leaders tunafanya nao kazi, na pia ikikuja ni wakati wa kuidentify wale ambao wamefinyika, tunafanya kazi kwa pamoja kupitia kwa machief, kupitia kwa MCAs wetu, ili tuhakikishe wale ambao wanastahili ndio wanapata hii chakula.
Serikali ilipeana amri ya kwamba kuwe na 100% transition, watoto wote waende shule, na haikusema ni mtoto wa maskini ama ni mtoto wa tajiri, ni watoto wote waende shule. Kwa hivyo wazazi ambao hawajapeleka watoto shule ama wanawania kutopeleka watoto shule, wajue sheria iko na watashikwa. Kwa hivyo wapeleke watoto shule whether wako na pesa ama hawana pesa. Na ninajua ya kwamba labda wakati huu wa kiangazi mtu anaweza kujipatia sababu aseme kama kuna kiangazi, kuna shida ya chakula, mtoto ataenda shule namna gani? Wacha mtoto aende shule asome.